Hello, mambo vipi? Naitwa Jilome. Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo ya graphic designing pamoja na tekniki mbalimbali ambazo huwa nakupatia kila siku. Siku ya leo kama unaweza kuona hapa, leo nitakufundisha darasa ambalo linahusiana na mockup. Kwa wale ambao bado wanasikiaga au wana idea mockup inatumikaje, bado hawapati ufafanuzi mzuri kuhusiana na somo la mockup. Kwa hiyo leo nitaenda kufundisha darasa hili la mockup upate kujua ni kivipi unavyoweza kudownload mockup na ni kivipi unavyoweza kuitumia au kuiapply kwenye design zako ambazo unakuwa tayari umeshakwisha kudesign. Kwa hiyo nitakufundisha hatua kwa hatua, naomba unifuatilie. Naomba unisikilize kwa makini upate kuelewa ni namna gani mockup inafanya kazi au namna gani ambavyo unaweza ukaitumia mockup. Sasa bwana, kitu kimoja nataka nikueleze kitu kimoja hapa cha muhimu. Mockup ni mtindo au style ambayo huwa tunaitumia kwenye zile design ambazo zimesha kuwa tayari. Yaani umesha design umemaliza, sasa unataka kumtumia mteja kama sample, umuonyeshe. Sasa unapokuwa unamtumia hizi manual kidogo unakuwa na muonekano ambao sio mzuri sometime. Ushanielewa? Lakini tunaaswa sana au unatakiwa kama graphic designer unapokuwa umeshamaliza kufanya kazi ya mteja, unataka kwenda kuipresent au kwenda kumuonyesha mteja ku preview. Unatakiwa kutumia mfumo wa mockup. Kwa hiyo kama umetengeneza logo, let's say ni logo, kwa hiyo unaweza ukatumia ukatengeneza business card, yani just a simple business card. Una attach logo yake, au unaweza ukachukua t-shirt, polo t-shirt zile, ukaattach ile logo yake the way inavyo appear au inavyoonekana kwenye t-shirt. Sawa? Au unaweza ukatumia kalenda au just hizi diary, unaweza ukaattach ile logo, ukafanya aina tofauti tofauti za kupresent ile logo. Huwa ni mara chache sana wateja wanakuwa wanafanyaje, wanakuwa wanakataa. Ni wachache sana, lakini asilimia kubwa wanakuwa attracted. Alafu unaonekana uko very professional kwenye kazi yako. Kwa hiyo sometime gharama za design huwa zinakuwa chini kulingana na namna ambavyo designer anavyokuwa na value ile kazi yake au anavyokuwa ana yani unajua kuna namna ya kuweza kupresent, yani hatujui namna ya ku add value kwenye kazi zetu, ndio shida. Kwa hiyo kama designer lazima utengeneze mazingira ya kuonekana professional. Hapo ndipo kuna pesa na mtu ndo atakulipa pesa mzuri. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kuwa professional kwenye kazi yako. Namna ya uwasilishaji wa kazi zako kwa mteja lazima ujifunze namna ya kutumia mockup. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitaenda kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukatumia au ukaapply hii mockup kwenye designing yako. Let's say ni business card au ni t-shirt. Sawa? Nitakachokifanya cha kwanza kabisa ambacho nataka nikuelekeze ni aina ya website. Kuna website mbalimbali ambazo huwa nazitumia kudesign, kupata au kudownload hizi mockup template. Sawa? Kabla ya kuapply mockup kuitengeneza utatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo kuokoa muda, kuna zile template mockup ambazo tayari ziko tayari, ambazo ni free, una download. Ukisha download unaifungua kwenye programu ya Adobe Photoshop ili kuweza ku apply au kuattach ile business card yako, let's say, au ni logo yako, whatever. Sawa? Kwa nitakachokifanya hapa, nitakuja kwenye browser. Nitakuja kwenye browser hapa, let's say no. Nitakuja kwenye browser hapa. Sawa? Nikishakuja kwenye browser hapa nita search, kuna website inaitwa unblast.com. Unblast.com. Hii hapa umeweza kuiona. Hii hapa unblast.com. Hii hapa unblast.com. Utabonyeza enter. Itafunguka kama hivi. Hii ndio unblast.com. Hii unblast.com kuna aina nyingi sana za mockup ambazo una uwezo ukadownload pia ukaweza kuzitumia. Kuna buku cover, Kuna aina mbalimbali humu kama flare, kuna hizi car branding hizi umeona. Kuna billboard, bana hizi unaweza ukazitumia kupresent kazi ya mteja. Let's say anataka bana, lakini unataka kumuonyesha the way utakavyoonekana baada ya kuwa printed au baada ya kufungwa kwenye eneo fulani itakavyoonekana. Lakini pia kuna hizi tube, Kuna hizi tube au bottle, mockup bottle hizi ambazo unaweza kuzitumia kupresent kazi ya mteja, lakini kuna mifuko mbalimbali kwa wale ambao ni branding designer. Unajua sometime lazima ujifunze namna ya kushawishi mteja ili uweze kumfanyia huduma fulani au uweze kumpatia huduma fulani. Kuna hawa wateja ambao wanafanya biashara au wafanya biashara wenye makampuni ya kuuza nguo, wana vifungashio vile ambavyo wanaweka mifuko, lakini ile mifuko yao unaweza ukawashawishi wakawa wana mifuko ambayo ina logo, ina kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukatumia baadhi ya mifuko, ukafanya tu ubunifu, sawa? Ukatengeneza, ukachukua baadhi ya mifuko ambayo ni mockup, ukaattach logo na nini, ukajaribu kuwaonyesha baadhi ya wateja sample ya ile product inavyokuwa baadaye, kwamba inaweza ikawasaidia. Je, ina faida gani mtu anapokuwa anachukua vifungashio, anaattach logo yake, anaattach mawasiliano yake? Kwa hiyo utamuelezea kuna faida gani ya kuwa na vifungashio. Inakuwa ni rahisi sana kumpata mteja na kumweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo usibweteke tunapokuwa designer, kuwa mbunifu wa kuweza kuteka soko au kumpata mteja. Sawa, jifunze kufanya ushawishi kupitia kazi zako au ubunifu wako. Sawa. Kwa hiyo hii ndio website ambayo unaweza ukapata una next hapa. Kuna aina nyingi sana za hizi mockup, nyingi sana za mockup kama unaweza kuona. Kuna hizi ambazo ni mobile, smartphone hizi. Kuna nyingi sana. Kwa hiyo mimi hapa nitaenda kuna sehemu ya juu kabisa hapa unaweza ukasearch. Kuna sehemu ya kusearch hapa. Aidha tayari una jina la mockup ambao unaitafuta, unaweza ukaja hapa. Mimi nitatafuta hii inaitwa Round Corners Business Card. Hii hapa. Nitabonyeza enter. Nikishabonyeza enter nitakuja hapa. Nitabonyeza hii hapa. Hii ndo naitaka. Nitakuja kuidownload hii hapa, utadownload hapa. Sawa. Utakuja tena hapa, utadownload hapa. Sawa. Utadownload, itarodi, utasubiri kidogo. Itafunguka hapa, utakuja chini hii sehemu imeandikwa download, utadownload hapa. Utasubiri your link should be ready in mpaka ifike 0. Link itakuwa tayari generated hapo. Tayari 0 itakuwa link yako iko generated, kwa utabonyeza hapa ili kuweza kuidownload. Hizi matangazo uta cancel tu. Uta cancel matangazo, utaona tayari huku imeshakuwa downloaded. Baada ya kumaliza hapo, tukumbuke kwamba nimesha download tayari, sawa? Nitakuonyesha website nyingine ambayo unaweza ukapata mockup ambazo ni free, sawa? Website nyingine utakuja kwenye browser yako utasearch freepik.com. Huwa napenda sometime kama nikikosa kwenye unsplash.com huwa nakuja kwenye freepik.com kama njia mbadala. Nitakuja hapa kwenye freepik.com, nitafungua. Itafunguka hivi, website yako itafunguka hivi. Utakuja hapa sehemu andikwa asset, utabonyeza kwenye hiki kimshale kilichoangalia chini, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa itakuja listi, sorry, itakuja listi. Hii listi hii utaona kuna vector, kuna photo, kuna icons, kuna video, kuna PSD. Utakuja sehemu andikwa mockup hapo, utabonyeza kwa sehemu ya mockup, kisha utabonyeza search. Utasubiri process hapo, itafunguka hivi, itafunguka. Utasubiri kidogo, mtandao kidogo. Yes, itafunguka hivi. Huku asilimia kubwa ya vitu huwa zina hizi asset zake huwa zinauzwa, lakini zipo ambazo ni free. Kwa mfano utaandika hapa business card, business card. Kwa mfano utaandika business card, zitakuja business card zako hizi. Kwa utakuwa unakuja huku kuandika ambazo ni free. Kuna ambazo ni free utazipata, mockup ambazo ni free. Oh, ambazo ni free. Ya, kuna namna nakosea hapa, utarudi nyuma kidogo. Utakuja kuangalia business card mockup. Kuna kitu nilikuwa nakikosea hapo. Yes, ziko nyingi hizi hapa, unaweza ukaziona. Ziko nyingi sana mockup hizi. Unaweza ukadownload mockup yako ambayo umeipenda kuitumia, unaenda unaitumia. Kwa hiyo ziko nyingi sana hizi kama unaweza kuona, ambazo ni free kabisa. Ukiona hiki kinini ki premium, hii maana yake ndio inauzwa. Lakini ukiona hii ambayo haina, hii maana yake ni iko free. Ni free ambayo unaweza ukaitumia, ukaidownload, ukaitumia kwenye kazi zako. Sawa?
Haya, turudi kwenye twende kwenye file letu ambalo tumekwisha download tayari. Kwa hiyo tutakuja kwenye folder langu huku, tutakuja kwenye file ambalo la downloads, tutakuja kwenye downloads folder hapa. Tutakuja kwenye downloads folder, tutaona hili hapa file letu ambalo tayari tumekwisha download. Na unapokuwa umedownload tayari linakuja katika mfumo wa zip. Sawa, kama unavyoweza kuona linakuwa zipped file. Kwa hiyo lazima u right click, sawa? Uta right click kisha utakuja ku extract. Ukisha extract itakuja faili kama hili hapa. Mimi nilisha extract before, hili hapa. Kwa utafungua faili lako, utakuja utaona ndani yake utakuta PSD file ambayo ina muonekano wa Photoshop hili. Utalifungua ili uta double click utalifungua. Ukishalifungua hii nita cancel kwa sababu nilishakwisha kuitumia. Hii nita cancel. Hii nilisha apply tayari. Hii nita cancel. Nikisha cancel hapa nitarudi tena huku kwenye nino yangu, kwenye folder langu, nita double click tena hili. Nita double click, utaona imefunguka hivi. Kwa hiyo ikishafunguka hivyo, unachotaka kukifanya kwa baadhi ya mockup ambazo utakazokuwa unazitumia mara nyingi sana zinakuwa zina ujumbe kama tangazo fulani. Hii hapa zinakuwa zina ujumbe kama, yani just kama tangazo. Utakuwa unaichukua tu unaifuta. Utakuwa unaifuta hii tangazo, ukishalifuta utakachokifanya hapo utakuja kufungua layer zako. Kila kitu kinafanyika kwenye layer. Kwa hiyo utakuja kufungua kwenye layer zako hapa, sawa? Utaona layer zimejipanga. Sasa kuna kitu ambacho utakuwa kukizingatia. Mockup zote utakazokuwa una download hazina mabadiliko ya aina yoyote. Kila kitu ni vile vile, sawa? Kila kitu ni vile vile. Wewe tu ni koti au nifuate mimi ninavyofanya au ninavyokuelekeza, sawa? Very simple. Kuna huku upande wa kuonyelea hizi kama unaweza kuona, kuna sehemu huwa wanasema kabisa kwamba hapa ni sehemu ya designing zako, hapa color, hapa. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo utakuja hii sehemu ya designing, utakuja kwenye huu mshale ulioangalia kulia, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza utaona kuna hizi eneo ambao wameandika business card. Maana yake hapa kuna front side pamoja na back side, sawa? Tutaanza na hii front side. Kwa vile mimi sina back and front side, nina front side peke yake, back sina. Kwa hiyo nitatumia quote hapa, nitatumia front side, sawa? Ili kukuonyesha tu the way tunavyoweza kufanya, tunavyoweza kuapply hizo mockup. Sasa ili mradi kuapply, unatakiwa sasa hapa badala ya kuwa nyeupe hii tuweke business card yako ambayo umeshakwisha tengeneza. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, ukisha design business card yako, hakikisha unaisave kama JPG, sawa? Unaisave kama JPG, kama ni back side and front side, zisave kama JPG zikiwa kwenye separate, zikiwa separate. Sawa? Baada ya hapo utakuja eneo hili hapa, hii sehemu ambapo inaonyesha smart object, hiki kifaili hiki, manake hii ni mask, hii ni faili. Hapa ndo kuna smart object yako hapa, smart object thumbnail hapa, uta double click hapa, itafunguka sehemu nyingine ambayo inakutaka wewe uattach hiyo business card yako. Sawa, mimi nitakuja kuifungua business card yangu huku, nitakuja kuplace hapa. Nitakuja kuplace, utaona ya kwangu hii hapa, nita double click, utaona nimeplace hapa. Kwa nitakachokifanya nitakuza, nitakamata shift na alt kwa pamoja, alafu nitakuza hivi ili nipate kukuza kwenye pembe zote, kushoto, kulia, juu na chini hivi kwa pamoja. Baada ya hapo nitasema nitakuja kubonyeza hii hapa tiki juu kuconfirm. Nikishabonyeza tiki juu kuconfirm, alafu utakuja kufunga hii page au hii document ambayo imefunguka. Nitabonyeza hii hapa pap, itasema je, unataka ku save changes? Nitasema yes. Nikisema yes, maana yake inaenda kusave kuapply huku kwenye main document. Sawa, itakuja kuapply huku kwenye main document. Baada ya hapo utakuja tena hapa chini, uta double click, itafunguka, utachukua tena designing yako, utaplace hapo. Nitakuja nita double click hii, nitaiplace hapa. Kama kawaida nitabonyeza alt na shift kwa pamoja, alafu nitakuza. Nitakuza hivi mpaka hapa. Baada ya hapo nitaconfirm juu kwa kubonyeza hii tiki. Kisha ili niweze kuapply kwenye main document ya ile mockup yangu, lazima nije ni close ile file. Nita close kisha nitasema yes. Baada ya hapo utaona imeapply hapa, umeona?
Utaona imeapply. Sasa kitu kingine, kuna wengine wanasema kwamba hapana, nataka nibadilishe background hii niitumie background ambayo naihitaji mimi, sawa? Kuna sehemu hapa kwa chini kabisa huwa ndo kuna sehemu ya kuchange background hii hapa. Kwa utakuja kwenye hii solid color hii hapa, uta double click hapa, utachagua aina ya background ambayo unahitaji wewe kuitumia. Kwa utakuja hapa utachange, utakuja hapa utachange. Mimi nimependa sana hii rangi. Nimependa sana hii rangi. Na wewe utachagua rangi ambayo unatamani itumike au ndio kwako ina mvuto, au unaona kwamba hii nikiitumia basi mtu anaweza akiangalia hivi anavutiwa. Kwa hiyo mimi nimeona rangi yangu ni hii. Baada ya hapo nitabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, utaona tayari umeshatengeneza mockup yako ya vitambulisho. Kwa hiyo hii inakuwa ni sehemu nzuri ya kumuonyesha mteja kwamba hii ndio mockup ambayo itakavyokuwa baada ya kuwa printed. Kwa hiyo baada ya kuwa printed, hii business card yako itaonekana hivi. Very simple, inakuwa ni rahisi zaidi mteja kuvutiwa na kazi yako. Ushanielewa? Kwa hiyo hizi ndio mbinu chache au ni hatua chache ya kuweza kutumia mockup, kudownload na kuitumia mockup. Sawa? Hii ndio hatua fupi nilizoweza kukuelezea. Na labda nikutoe hofu tu kwa design au kwa mockup ya aina yoyote utakayoweza kukutana nayo au utakayotaka kuitumia, si kana kwamba zinatofautiana. Namna ya kuapply ni hivi hivi, hakuna utofauti wowote. Layer utaziona hivi hivi, na muongozo wa kuweza kuattach hizo content zako au hizo design zako ni hivi hivi. Kwa hiyo namna ya kudownload ni vile, na namna ya kuweza kuapply au kuitumia mockup ni hivi. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.